Baraza la Madiwani Halmashauri ya Mji wa Njombe ili kuweza kuwasaidia hawa watoto. Lakini tumie nafasi ya pekee kukushukuru wewe pamoja na timu yako kwa kuweza kutenga fedha zenye thamani ya milioni 7 na kuweza kununua mahitaji muhimu kwa watoto ambao wamefanya vizuri, wamefaulu kwenda form 1, lakini wanatoka kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo wewe umekuwa sasa ni chachu ya kuhakikisha kwamba hawa watoto na watoto wengine waweze kwenda kufanya vizuri masomo yao sekondari. Hebu naomba tupigie makofi. Ni jambo kubwa na la muhimu sana, mkurugenzi na timu yako, hili lililofanyika kuweza kugawa hivi vitu kwa ajili ya hawa watoto wanatoka kwenye mazingira magumu vyenye thamani ya shilingi milioni 7. Hapa tafsiri yake ni nini? Kwamba tunawahabarisha wadau na wananchi kwa ujumla, sehemu ya michango yao ya tozo mbalimbali, mapato mbalimbali ya ndani, kwa sehemu ya mapato haya yanarudi kwenye jamii. Moja ya mambo ambayo yanafanyika ndio tukio hili la leo, lakini yapo mambo mengi sana yanayofanyika kwenye jamii kutokana na mapato ya ndani. Kwa kweli tuna haja ya kujipongeza sisi sote. Tupige makofi. Basi baada ya kusema hayo, nirudi sasa kwanza kwa wazazi ambao wamewakilisha wazazi wengine, tuwapongeze kwa jitihada ambazo zimefanyika, kwa sababu taarifa inatuonyesha ni zaidi ya asilimia 90 sasa wanafunzi wote wamesharipoti kidato cha kwanza. Haya ni matokeo mazuri sana. Kwa tuombe sasa kuwahimiza wale ambao bado hawajapeleka watoto wao sekondari kuhakikisha watoto wote wanapelekwa sekondari. Elimu ya sekondari ni haki na ni lazima kwa mtoto ili kumjengea misingi bora ya maisha yake huko mbeleni. Kwa hiyo sisi wazazi tuna wajibu wa kuhakikisha watoto wote wanakwenda sekondari. Sasa ni kawaida na tumekuwa tukisema kwa wale ambao watakaidi kuwapeleka watoto sekondari, maanake hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Si vyema sana tukafikia hatua hizo. Ni muhimu kila mzazi atimize wajibu wake kuhakikisha kwamba mtoto anakwenda sekondari. Kwa rai yangu sasa niwaombe sasa wale watoto ambao mmenufaika na hivi vifaa vitakavyowawezesha kwenda kufanya vizuri masomo yenu, mwende shuleni mkakazane kusoma na ili baadaye muweze kuja kulitumikia taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anagusa kila jamii, anagusa kila mahali kuhakikisha kwamba kuwe na unafuu mkubwa kwa wananchi ili kuweza kuleta maendeleo kwa nchi yetu. Kwa hiyo tuwaombe sasa watoto mkienda shuleni mkakazane, kwa sababu tayari mmeshawezeshwa na vifaa mnavyo. Basi tunachotegemea sisi ni kwamba mtakwenda kukazana. Tuendelee kushirikiana ili kuhakikisha kwamba halmashauri yetu inaendelea kufanya vizuri katika kila idara, katika kila sekta, na halafu huu utaratibu wa kurudisha sehemu ya mapato ya ndani uwe ni endelevu, na sina shaka na mkurugenzi.